Mke wangu nimerudi, nimekuletea na zawadi.
Shh, vangu haraka pitia mlango wa nyuma. Kwa hiyo hii matumizi yake ni kwa ajili ya kwenye vinywaji tu?
Hapana. Hiyo sio kwenye vinywaji peke yake. Yaani unaweka kwenye kitu chochote ambacho kinaingia mdomoni na kinafika tumboni. Angalizo lakini usije ukaweka nyingi. Yaani weka kidogo, hata kile kijiko tu weka nusu. Usiweke nyingi kabisa. Na kulingana mgonjwa wako alivyoniambia sijajua anaumwa nini, lakini usizidishe kipimo. Yaani hapo ukizidisha unaweza ukalala siku 2 mpaka 3.
Okay, nishakuelewa.
Basi sawa, nige 50,000 yangu niondoke.
50,000? Mbona yule mtu uliongea naye kwenye simu hajaniambia bei kama hiyo?
Sasa kumbe umeshaongea naye?
Ndio, nishaongea naye.
Basi sawa, nilipe tu hiyo mlokubaliana.
Ndio ongeze 40,000 nzima.
Ina maana nimeongea kwa 10,000?
Ndio, tena kuja nikakuchukulia 10,000 yako.
Sasa wewe naye hata tumia akili kwenye 10,000, sasa mimi nitakula nini hapo? Basi niongezee basi hata 2,000 hapo.
Ehe, mzee, shilingi ngapi?
Mbili tu.
Mbili. Nipe change.
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka.
Mke wangu nimerudi.
Na enjoy penzi la kaka.
Asante sana ndugu yangu.
Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi ndo mimi.
Wow, my wife. Nilikumisi sana. Njoo nikumbatie mke wangu. Wewe unalia nini? Eh? Unalia nini sasa? Mke wangu, nimerudi na nimekuletea na zawadi, unalia nini sasa? Hi? Shemeji. Vipi, mbona dadako analia?
Shemeji, mimi mwenyewe hata sielewi.
Hauelewi vipi? Eh? Na nimesafiri nimekuacha wewe na dada yako nyumbani, nini shida? Mke wangu. Futa machozi kwanza. Subiri. Tulia. Niambie unalia nini?
Mume wangu. Wewe ulipoondoka, yule jirani wa chumba cha pili pale alikuwa ananitongoza.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye ndo mimi hapa.
Kubaba Senge. Oya.
Wenzangu washafunga.
Alikuwa anakufanya nini?
Tena ikifika usiku anakuja kugonga mlango ananiambia tufanye mapenzi.
Oya, huyu mshamba huyu anakutongoza wewe? Yeye Kutongozea kipindi ambacho anajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Wewe shemeji, ulikuwa unalijua hili au?
Mimi sijui kitu shemeji.
Hii? Huyu shamba ananichukuliaje mimi huyu? Oa.
Mume wangu sasa hivi hayupo, ametoka ameenda kazini.
Yaani huyu mjinga huyu amechokoza moto. Amechokoza moto, lazima aungue. Kumbe ndo maana kila siku ananiambia maneno fulani ya kijingajinga, mafumbo nini na nini, ili mradi tu alete mambo yake ya kishamba. Sasa sichokijua mimi sio mtu mzuri. Dawa yake iko jikoni. Alafu pia mke wangu, nikushukuru kwa uaminifu wako. Umenionyesha uaminifu wa hali ya juu. Na mwanamke mkweli lazima awe katika maisha kama hayo. Niseme asante sana mke wangu. Chukua zawadi zako ingie ndani.
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka.
Shamba sana. Oya Mlamu, ngoja ninge toilet kidogo.
Haina shida.
Na enjoy penzi la kaka.
Wewe Stumai. Wewe, nini ulichokifanya?
Tulia. Najua anachokifanya. Na si unakumbuka nilikwambia kuna plani naipanga? Ndio hii. Na naamini haitofeli.
Hata kama plani bwana, wewe ungenishirikisha. Wewe unajua sikutegemea kama utafanya hivi. Mwachana nao mambo. Next time niambie. Sawa?
Najua sijakushirikisha. Nisamee kwa hilo. Lakini na imani sitofeli.
Sasa nisikilize. Fanya kama nilivyokuambia. Jamaa kasharudi. Make sure unafanyaje? Unajua cha kufanya. Usiniangushe.
Kama nipo kwenye mata na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki, walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi, niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu zitoshe nilivyotoa, kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
Leo mnyang'anya.
Soko
Nyang'anya leo mnyang'anya. Nyang'anya nyang'anyilana eho nyang'anywa. Nyang'anya nyang'anyilana eho nyang'anya.
Mambo ya kiasili hayo.
Baba. Baba.
Bui wangu bui wangu ni bui.
Oh mama.
Samahani, naomba kuzungumza na wewe.
Karibu. Karibu. Niambie mamangu.
Kuna kitu nilikuwa nahitaji kukwambia. Make ni muda mrefu sana nimekaa na hicho kitu ndani ya moyo wangu. Na kimekuwa kikiniumiza sana. Sijui ni nani nimwambie. Na nimewaza nikificha kwa muda mrefu kitakuja kuniletea madhara makubwa.
Ni jambo gani tena mamangu?
Ni kuhusu Lolo. Amekuwa akiniumiza sana akili yangu. Amekuwa akija kuniambia maneno yanayoumiza moyo wangu na ni maneno machafu kabisa ya kunidhalilisha mimi na mume wangu. Isitoshe imefikia hatua anahitaji kujua siri za ndani za kwangu mimi na mume wangu. Na kuna muda mwingine anakuja mpaka dirishani asikilize ni kitu gani tunafanya au ni kipi tunazungumza. Sasa babangu, mimi hilo jambo linanikwaza sana na linaniumiza. Kwa mimi naomba, nahitaji msaada wako, nisaidie katika hili.
Isitoshe mume wangu yule nikimwambia hawezi kunielewa, atazani ni utani tu. Na ndio maana nimekuletea wewe babangu. Naomba unisaidie.
Nimekuelewa mwanangu, na pole sana, ila nitajitahidi kwa hali na mali hili tatizo nilimalize, wala sio na wasiwasi. Sawa? Ila nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Kanitie mmeo ndani.
Sawa.
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka.
Kwani mjomba Lolo huyu ana matatizo gani?
Penzi la kaka. Na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka. Penzi la kaka.
Mume wangu, kiukweli mimi nimeshindwa kuvumilia kukaa na hiki kitu ndani ya moyo wangu. Nimeona tu nimwambie baba, huenda yeye ni mtu mzima anaweza kanisaidia. Na isitoshe tunaweza tukakaa na hii siri kwa muda mrefu, afu baadaye kaja ikatuletea madhara. Kwa hiyo kanituma hapa nije nikuite huko nje. Kwa hiyo chochote atakachokuuliza usishangae, kwa sababu hili swala mimi nimemfikishia baba.
Mke wangu, kwa nini umechukua maamuzi ya haraka bila kunishirikisha?
Naomba unisamee mume wangu, imenibidi nifanye hivyo, na uzingatie hayo niliyokuambia.
Nachoka. Nachoka mashtaka yenu. Naam Faza.
King'ong'o mwanangu, nina maswali mawili nataka nikuulize na unijibu kiufasaha. Kama ni ndio utasema ni ndio, na kama hapana utasema ni hapana, na sitaki maelezo.
Sawa baba, nimekuelewa. Naomba uniulize.
Swali la kwanza, umeshawahi kutembea na Lolo? Wewe umeshawahi kutembea na Lolo?
Hapana Faza. Ila
Sitaki maelezo na ushanijibu. Swali la pili, umeshawahi kumwambia Lolo unampenda kimapenzi au Lolo anakutamkia anakutaka kimapenzi?
Hapana babangu.
Sasa nisikilize mwanangu, kama maswali yote nimekuuliza afu umenijibu hapana, nielekee huyu Lolo atakuwa na matatizo. Na sifahamu kwa shuleni, sijui hata sielewi kwa shuleni kitu gani kilichomkumba. Moja kwa moja atakuwa na matatizo huyu binti. Kuna siku moja huyu Lolo alinisimamisha pale, mimi naelekea msikitini. Alizungumza maneno ambayo msikutarajia. Yaani sikutarajia kabisa kama atazungumza kwamba anakuhitaji wewe umuoe, na anajua kabisa kwamba una mke. Na leo hii mke wako ametoka sasa hivi hapa kunisimulia matatizo ya Lolo. Tena nikawa nimechoka kabisa. Hani hapa nimechanganyikiwa. Kwa hiyo mwanangu King'ong'o, kuwa makini. Kuwa makini. Unajua wewe na Lolo ni mtu na binamu yake, na mimi na mamake Lolo ni mtu na kaka yake. Yaani tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Na kidini haikatazi kuolewa binamu, shangazi na mtoto wa mjomba. Wenyewe wanasema shangazi na mtoto wa mjomba sio kinyama cha hamu, inaruhusiwa. Lakini sasa umeshaoa, huwezi kuongeza mke wa pili tena mtoto wa shangazi yako. Jamii itatuchukulia vipi? Ndio maana nimekuita mwanangu King'ong'o kukwambia kwamba uwe makini kulinda ndoa yako. Namuona kabisa huyu binti ushetani umemkaa kwenye kichwa chake, ushetani wa ngono. Kuwa makini.
Babangu, naomba ngete kwa jina lako ili ujue nasisitiza. Mwenye mnole, mimi mwanao Nadhani unanifahamu. Abadan hakitakuja kutokea kitu kama hicho. Na kuahidi hata iona, hata ichungulia, hata inusa, hata ibusu. I promise baba, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Nashukuru umenielewa mwanangu. Na jambo lingine, usisahau kufanya ibada ili mambo yako yawe na wepesi, hata ile kazi kupata kwa wepesi. Sio, umenielewa? Na kama ningekuwa na pesa ningekufanyia mpango sehemu yote, nikupangishie chumba hapa uame hapa. Ila ndio hivyo tena, mambo kidogo yameenda kushoto kushoto kulia nini, ila atakaa sawa. Nitajitahidi kwa hali na mali nikuhamishe hapa na mke wako mkaenjoy huko. Sawa mwanangu?
Asa baba, mbona unaswali sana lakini kazi huna? Basi samahani, mzee wangu nakuahidi nitaswali swala 5 kuanzia sasa hivi.
Sawa mwanangu.
Haya faza.
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka. Na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka. Penzi la kaka.
Shubira, shubira. Shubira, shubira. Shubira, shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu hazitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.